Mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mnajua leo nilikuwa nimekuja hapa Moi Barracks, si ndio? Kwa sababu tuko na vijana wetu ambao leo walikuwa na pass out parade. Mnajua wanajeshi wetu ni watu ambao tunawadhamini sana, wamefanya kazi ya muhimu, wakazuia ugaidi, ndio Kenya ikuwe salama. Na ndio nilikuwa nimekuja kazi hiyo, kwa sababu mimi naenda Bungoma kesho, nikasema nitapitia hapa nyumbani niwasalimie. Omune omi area ami area agine. Ehe, sikizeni bwana, tuko pamoja. Mimi nimekuja hapa pia kuangalia hii soko yetu tunajenga hapa, kwa sababu mimi niliwaeleza Kenya hii tutaibadilisha, na tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Na hii Kenya nimeshughulika nayo bwana. Hapa leo nimekuja kuona hii soko yetu. Hiyo soko ni soko ghorofa 6 na itakuwa tayari mwezi wa 10. Nikifika hapa kwa maneno ya mashujaa nitakuja kufungua hiyo soko. Nyinyi mko tayari? Na sio hiyo soko peke yake, tunajenga soko 14 mpya hapa Eldoret, kila hapa Uasin Gishu, kila sehemu. Tunaelewana? Na sio soko peke yake, tumeweka hapa Eldoret shilingi bilioni 3.5 ya kujenga masoko. Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na miradi ambayo itapatia vijana wetu ajira. Hapa Pioneer leo tuko na vijana 1,500 wanafanya kazi hapo Pioneer kwa affordable housing. Hapa railway station hapo tunajenga nyumba 2,000 vile vile. Pale AMS tunajenga nyumba ingine 2,000. Pale Kidiwa mambo ya affordable housing inaendelea. Munasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Hapa Eldoret tumeweka shilingi Uasin Gishu tumeweka shilingi bilioni 37 ya affordable housing, ya markets na ya hostels ya vijana wetu wa university na wale wa TVET. Mimi nawaambia bwana, hakuna serikali ingine imeweka miradi ya mabilioni katika taifa letu la Kenya kama hii serikali nyinyi na mimi tuliunda. Na ndio mimi nasimama mbele yenu kuwaambia mimi niko tayari. Sijui nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Tuendelee kujenga? Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hii manyumba. Nyinyi mko tayari kuishi? Wewe kijana, sikiza bwana. Hakuna haja ya kuishi kwa slum. Wewe ukuje ujipange hapo kwa affordable housing, nitahakikisha kwamba hiyo nyumba ni ya bei nafuu, wewe itatoshana na mfuko yako. Mungu ametuletea baraka ya mvua, sijui itafanya namna gani. Munasema tuendelee ama tusimamishe? Tuendelee? Munasema tuendelee na hii mvua? Tuendelee? Aki nyinyi mko na maneno. Ya pili, hapa pia nimeweka pesa ya kujenga mabarabara. Hii Uasin Gishu tuko na pesa bilioni 8 ya kujenga barabara kilomita 350 mpya, na hiyo barabara inaendelea. Mimi nimepitia huko Soi inaendelea, kule Moiben inaendelea, kule Kesses inaendelea. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sitima tuunganishe, tuendelee. Hapa Mnajua tulikuwa na matatizo na hospitali yetu hapa. Sasa tumeweka pesa ingine bilioni 20 kujenga referral mpya hapa karibu na airstrip. Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na habari hiyo? Niendelee ama siendelee? Niendelee ama siendelee? Tarehe 20 mwezi wa 10 tunakaribisha Kenya mzima ikuje Eldoret tuwaonyeshe mambo. Nyinyi mko tayari bwana? Mko tayari? Hapa ndio tutakuwa na maadhimisho ya mashujaa. Na ndio sababu hiyo nimeweka pesa pale tumalize stadium ya Kipchoge na tumalize stadium ya 64. Pale kwa Kipchoge iko contractor. Nimeambia afanye 24/7. Pale 64 pia nimeleta contractor kuanzia jana. Aendelee na kujenga hiyo stadium vile vile. Alafu sisi tutapokea wageni. Mko tayari? Hiyo stadium imalizike. Tumalize kabla ya mwezi wa 10. Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza ya kwamba nitapanga mambo ya kilimo. Leo Kenya ni nchi nambari 1 bara la Afrika kwa kuzalisha maziwa. Mbolea ilikuwa inatusumbua, tumenyorosha. Na mimi nataka niwaambie, Eldoret oye! Eldoret oye! Mnasema tuendelee? Niendelee na kazi. Nimeajiri walimu 100,100. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi Kenya bwana. Ni hii serikali mimi nimeunda na nyinyi. Hii Kenya itakuwa Singapore bwana. Hii Kenya tutaibadilisha. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia nitanyorosha kilimo, nimenyorosha kilimo. Maziwa Kenya ndio number 1 katika bara la Afrika. Bei ya maziwa iko sawa, bei ya kahawa iko sawa, bei ya chai iko, majani chai iko sawa, bei ya miwa iko sawa. Mambo ya kilimo inasonga mbele, gharama ya kulima imerudi chini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbegu na mbolea. Tuendelee ama tuendelee? Niliwaeleza ya kwamba sio vizuri mwananchi auze shamba yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali, na ndio nikaweka mpango ya SHA. Leo Kenya hii wananchi milioni 32 wamejisajili ndani ya SHA. SHA imelipa bilioni 178 gharama ya wananchi kutibiwa hospitalini. Wananchi zaidi ya milioni 8 wametibiwa na bima ya afya ya SHA. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia ndugu zangu, watu wa Eldoret, nyinyi mlinipatia kazi, si ni kweli? Mimi niliwaambia nitapanga elimu, nimepanga elimu, nimeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumeweka funding model ya watoto wetu. Kila mtoto sasa ako na pesa ya kusoma university na college. Watu wa Eldoret, mimi niliwaambia nitapanga mambo ya matibabu. Leo tuko na SHA imefanya kazi kubwa. Niliwaambia nitapanga vile hawa vijana watapata ajira. Leo hapa Eldoret, hapa Pioneer tuko na vijana 1,500 wanafanya kazi. Hii soko yetu hapa kuna vijana 350 wanafanya kazi. Pale kwa railway pale mahali tunajenga affordable housing tuko na vijana wengine 1,500 wanafanya kazi pale. Tuko na Kidiwa vijana zaidi ya 500 wanafanya kazi pale.
Tuko na AMS pale, tuko na project ingine ya affordable housing, vijana zaidi ya 1000 wanafanya kazi pale. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nawaambia watu wa Eldoret, msikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni Wakenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Wale ni watu wa matusi. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mimi nafanya hapa Eldoret, maneno mimi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mimi nafanya Western, ndio maneno mimi nafanya Central, ndio maneno mimi nafanya Northeastern, ndio maneno mimi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, mnasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, tumalize ukabila na ubaguzi. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya jameni? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya? Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Eldoret tuko pamoja? Eldoret tuko pamoja? Bas. Ile natinye ng'alyo? Matinye ng'al. Kaker akuni akoyam. Ochobotin? Muko tayari nyinyi? Nasikizeni, mtu asiwatishe. Ukabila haiwezi kututisha.
Mambo ya chuki haiwezi kututisha. Mimi nawaambia wale, tafuteni mambo ya sera, wacheni kuuza chuki, wacheni kuuza ukabila. Mimi niko hapa na niko chonjo mbaya sana. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Eldoret, kwani mlifanyia nini ile mvua tena? Imepita, tumekalia ngumu mpaka ikaisha. Lakini nimeloa maji. Wacha nikaribishe hawa viongozi wenzangu. Hapa niko na gavana wetu, we Chelili mpanda hapo.